Zangu ambao nimeacha wanaendeleza, wahitimu mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, wazazi ambao wamefika kwenye hii sherehe kutokana na mazingira ambayo yametokea, wanafunzi hao wametokea sehemu mbalimbali, lakini mmekuja kuwaunga mkono. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mengi naona yameshazungumzwa. Kitu ambacho nilikuwa ninacho ni kwamba namshukuru sana Dr. Mdede akiwa kama mkuu wa chuo. Nitatoa tu kahistoria kidogo. Wakati alistaafu tulikuta mazingira ni magumu sana, lakini nashukuru alikuwa ni mtu mvumilivu, msikivu na mbunifu. Bila hivyo hiki chuo kilikuwa kinafungwa kabisa. Tulikuta kina wanafunzi wachache mno, kulikuwa na wanafunzi 100 tu, lakini jitihada zake mpaka sasa hivi tuna wanafunzi karibu 200 na kitu. Hiyo ni hekima, busara na uwezo wake mkubwa wa kuweza kutatua mambo na kuweza kulobi mambo, na mpaka sasa hivi tumeweza kufanikisha kuwa chuo cha clinical officer au matabibu. Ilikuwa sio rahisi kabisa kabisa, kwa sababu njia zote alizokuwa anapita tulikuwa tunaona. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. Mdede, uendelee na ushirikiano na wanachuo pamoja na walimu ili hapa paweze kuboreka zaidi, tukute uache ukistaafu uache umekiachia kuwa chuo kikuu cha madaktari. Lingine ambalo nilitaka nisisitize ni kwamba ushirikiano na walimu ambao watakuwa nakusaidia, usikae peke yako. Na nashukuru mara nyingi kitu unashirikisha, uamui peke yako, unaamua na wenzako. Hii itakusaidia sana, kwa sababu peke yako huwezi kuwa na mawazo yote. Kuna watu wengine anaweza kuwa mpishi au anaweza kuwa mlinzi, lakini ana maono ya mbali yatakusaidia. Nije kwa wahitimu. Wahitimu nakumbuka ni darasa ambalo nimeanza na mimi kulifundisha third year. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa jitihada zenu. Wakati fulani mliona kama walimu wanawasumbua kuhusu mandatory study ambayo imewafikisha sasa hivi mmeweza kufaulu wote. Ilikuwa sio rahisi, ilikuwa sio rahisi kabisa, kwa sababu ilibidi tutumie mbinu ya kuwasumbua walimu kuja kuwasimamia usiku. Ndio matokeo ambayo sasa hivi mnayaona, lakini ilikuwa sio rahisi kuyaona. Sasa hivi ndio mnaona kwamba ule usumbufu ambao walimu walikuwa wanasumbuka sasa hivi mnafaidi. Na vile vile napenda kuwashukuru kwamba mkiondoka hapa mkaendelea kuwa na maadili, mkipata kazi fata maadili ya kazi. Sasa hivi kuna utandawazi, usijisahau, mfanye kazi kwa bidii, mkawasaidie wananchi huko vijijini au sehemu yoyote. Sina mengi, ningekuwa na mengi kwa sababu tuko nyuma ya muda. Ninawaachia tu usia kwamba kwa watumishi wenzangu ni kugumu sana. Sasa hivi mimi ndio naona inabidi ukiwa kazini uandae kustaafu. Yaani unapoanza tu kazi ujue kuna siku nitakuwa siko kazini. Usingojee mpaka mwisho, utajuta. Kwa hiyo walimu wenzangu, kuanzia sasa huko kazini ujiandae kustaafu. Hii itakusaidia sana ili mipango yako yote iende vizuri. Usitegemee ile hela ya mwisho itakusaidia.
Nasema haya machache, lakini ninaomba myashike ili uweze kuishi vizuri, kutunza familia na wewe mwenyewe, ili baada ya kustaafu kuna maisha mengine ya uraiani. Usihangaike au usio watu wakikuona wanasema huyu bwana alikuwa daktari, mbona yuko hivyo? Kwa hiyo itakusaidia sana ukianza sasa hivi. Asanteni sana kwa
Angalia ni ada. Hizo ndo ada. Ha, mgonjwa naye ameshaanza kuna kama kupumua hivi. Flexible sana. Wake up. Wake.
Twende. Ile banchi ya kwanza inacheza vizuri sana bro. Usiingie hapo, unajua yeye mazoezi ni makali sana. Unaweza ukaviatuka nyonga. Twende.